Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Aliyepo mbele ni Renatus Mlelwa, mwanazuoni aliyekaa darasani miaka 16, ila amebobea katika masuala ya kodi na uhasibu. Kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu ya msiba ambao nimeuona huku kwa wafanyabiashara. Nikiwa kama importers na mfanyabiashara nile base kwenye underwears, nimeona changamoto hasa kwenye mfumo wa kodi, na nikiwa kama msomi wa kodi nimeona matatizo pale forodha, na mara kadhaa nimepambana sana. Kwa mfano, inaniuma sana ninapoona mfanyabiashara anajiua kwa sababu ya kubambikwa kodi. Inaniuma sana nikimwona Ramadhani alijipiga risasi kwa sababu tu amebambikiwa nini? Kodi. Sasa nikiwa kama katibu, tukiambatana na mwenyekiti mahususi, nataka tupambane na mfumo wa kodi, hasa forodha, pawe na uwazi. Tukija kwenye soko la KARIAKOO, mambo ya kamata kamata, tuwaelimishe TRA kwamba huu mfumo ulishapitwa. Tukija kwenye swala la EFD machine receipt, tukawape elimu kwamba receipt ibaki kuwa ni document halali ya mzigo na sio kwamba iwe document inayosema kwamba ni source ya income ya TRA. Nikiwa kama mwanazuoni wa masuala ya kodi. Lakini sio hivyo tu, mambo mengi sana kwenye masuala ya kodi, na bahati nzuri mara kadhaa nimeombwa na taasisi mbalimbali, nimeombwa na JWT wanapohitaji masuala ya ushauri wa kodi kwenye sekta za serikali, nimeshauri na kwenye mchakato hii yanatekelezeka. Ila changamoto niliyoiona kwa hii taasisi ambayo Bwana Menli Kisanga anasemaga ni sisi ni mapoyoyo, kwamba mnapeleka mapendekezo mazuri kwa serikali, lakini kwa sababu taasisi hizi hazisemi lugha moja, nyingine nasema haya sio mapendekezo yetu. Mwisho wa siku tumekuwa tunaichanganya serikali, kipi ni kipi. Lakini nikiwa kama katibu wa JWK na mfanyabiashara KARIAKOO, ninaahidi kwamba hizi jumuiya lazima ziwe jumuiya hii moja inayofuata chain of command. Na sio hivyo tu, kwa ukubwa wa hadhi ya KARIAKOO ni kwamba naenda kuomba special case kwamba iwe ni mkoa maalum wa kikodi kwenye kiti cha jumuiya ya JWT, tusiwe kama tarafa au kata, ni kwamba ipandishwe hadhi iwe mkoa kama ilivyo mkoa wa Dar es Salaam, kama ilivyo mkoa wa Mbeya na kadhalika. Ninapotazama soko la Wachina naona kabisa kuna mamlaka zinakula rushwa, zimewaruhusu Wachina na huwa destiny za vizazi vya kwetu. Na tukiwa kama wafanyabiashara tunatambua majukumu ya kwetu. Na mimi nikiwa kama katibu wenu na waahidi hawa wataondoka. Wataondokeje? Watajua walikujeje? Na pale ambapo itathibitika kwamba wanatoa rushwa, sita sita hata kumwona mkuu wa usalama wa taifa nikamwambia kuna sehemu fulani kuna mwanya hawa wanapita. Haiwezekani Wachina wajae KARIAKOO wanasukuma hadi matoroli. Halafu tunasema tuna jumuiya, tuna viongozi. It doesn't sound in our head kwamba yani how comes umeacha Wachina wanatalii. Lazima tuwe na sera kali, tukiungana kwa umoja. Nawaambia kwa umoja hakuna jambo linaloshindikana. Kwa hiyo moja ya mambo mahususi nitakayoanza nayo kwa kipaumbele cha kwanza ni wa TRA, lakini cha pili hawa Wachina niwaambie kwangu nimefundishwa kuwachukia Wachina. That is, hamna namna nitakayompenda Mchina ambaye amekuja kwa maana ya kuwekeza kiwanda yuko KARIAKOO anafungua duka. Hiyo kwangu nawaambia itakuwa ni mwiba. Na kama kuna watu walichukua rushwa huko wakajiita mabalozi wa China, hawa tutapambana nao. Tukiambatana na mwenyekiti mahususi mwenye sera sahihi za kuondoa Wachina, tuache destiny. Mimi mwenyewe na watoto ambao nataka niwarahisishe biashara, lakini ninapoitazama kesho yangu naona giza mtupu, hasa tulipovamiwa na Wachina. Swala la machinga, jamani, mimi nalipa kodi. Mimi kwa mwezi nalipa kodi almost kwenye import forodha pale kwenye importation ya container 62 million. Kwa hiyo unaweza ukashumu kwa mwaka almost milioni 800 nachangia kwenye upande wa serikali, lakini inaniuma sana ninapoona barabara ambazo zitakuwa zinapitika serikali imegeuza kuwa ni maduka. Hii kwenye akili yangu bado nafikiri sana kwamba sisi Watanzania ni Watanzania wa aina gani? Kwa hiyo hawa dawa yao ipo kwamba ni lazima barabara zipitike, tutaishauri serikali. Kama uongozi uliopita ulishindwa kumwona Mheshimiwa Rais, nawaambia tutamwona rais, tumwambie kwamba inawezekana nao kufikishia taarifa hawafikishi taarifa sasa hii kwamba hawa machinga tukiondoa wataandamana na nini? Mimi nimeangalia mfumo wa machinga, wanakusanya zaidi ya milioni 900, wanahonga mfumo kuanzia mpaka JWK, wanakula nao mpaka tujisabu, tunasema hawa ni wadogo zetu, kwa sababu ya mifumo ya rushwa imeenda mbali sana. Hawa sio wadogo zetu, ni lazima tuwafundishe kwamba kuna kulipa kodi, hata kama kodi watalipa kidogo, lakini lazima kodi wafanye nini? Walipe. Lakini haya maeneo waliopo sio maeneo sahihi.
Walikuwa wanapendekeza hili jengo la hapa Big Bone hapa Msimbazi hapa kwamba DDC lingejengwa liwe waingie wote mle wapewe vibanda, halafu walipe kodi hata kama ni kidogo, lakini lazima wafanye nini? Walipe kodi. Kwamba wakitoka pataenda wapi? Watafute kwamba ni watu walitoka kabla ya kuja hapa. Lazima wajitafute. Kuna watu tulianza kwenda mnadani tukaja Kariakoo. Kwa na wao lazima wajitafute wapi walikotokea, basi lazima. Lakini kwa mamlaka ya serikali pamoja na Mheshimiwa Rais kumshauri, pasipo kupewa maneno taarifa kwamba nataka eze taasisi tumface, tumwambie kwamba hapa hii chain, huu ni mwanya wa rushwa wengi, milioni 900 zinakusanya watu wanakula, matokeo yako mnasema hawa watu haiwezekani, mkiwaondoa wataleta riot kubwa. Hapana, hiki kitu ni uongo. Swala la service levy, hata nikiwa mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimshauri kwamba hii kodi sisi ni wafanyabiashara wa kati, mfumo wa wafanyabiashara wa kati na wa viwanda ni tofauti. Tunaomba kwamba hii kodi iende viwandani, waitoze kule, iwe kama ni cost. Kwa wale waliosoma nadhani wanajua, wakitoza once kwenye viwanda, huku chini tuanze uwanja mzuri wa kufanya biashara, tuwe huru ndani ya nchi ya Tanzania, tu enjoy kufanya biashara, tusione kufanya biashara kama ni adhabu au kama ni watenda dhambi. Hii tuikatae dhambi. Kwa nawaahidi ndugu wajumbe kwamba naitwa Renatus Mlelwa, naiomba kula yako. Naiomba kula yako kwamba mambo yataenda tu. Yataendeje watajua, lazima yaende tu. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Max Wanzagi Nyankumu. Ndugu Mlelwa, napenda kuuliza swali. Wewe udhaifu wako mkubwa katika uongozi ni nini na nguvu zako katika uongozi ni nini? Nataka kujua udhaifu wako, umeongea vizuri. Nataka kujua udhaifu wako katika uongozi na nguvu zako katika uongozi ni nini, kama katibu mkuu mtarajiwa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo.
Nashukuru mheshimiwa. Udhaifu, hamna mwanadamu aliyekamilika. Kila mwanadamu aliyeumbwa na mwanadamu ana weakness na strength. Najua ni dhaifu. Dhaifu wangu niwaambie kwamba kile ambacho nakiamini inabidi kiende kwenye mstari, kwenye rula, au inabidi niongee ukweli. Ukinidanganya kwamba uongo niweke ukweli, kijambo huwa siwezi. Huu ndio udhaifu wangu mkubwa najua. Yaani kwamba ukiniambia kwamba hii nipindishe hiki kitu ni changamoto sana. Naona kabisa kwamba huko mbele inawezekana akanichukua kama yule nani yule akaniteka. Yaani kunigeuza ukweli kwamba hawa machinga wanatoa rushwa niseme kwamba hawatoshi ni jambo gumu sana. Huu nadhani udhaifu, lakini ingekuwa ni hivyo tu mheshimiwa. Asante sana.
Asante.
Kwa majina anaitwa Salum Mando. Napenda kumuuliza ndugu Mlelwa swali moja. Tumeshiriki na wewe vikao kama viwili, nimeona ukiwaambia TRA hawakusanyi kodi vizuri Kariakoo, kwamba wanaokusanya ni ndogo. Kwa hiyo nilidhani mapendekezo yako nataka tukamuliwe zaidi. Sasa utuambie, ukiwa katibu, ikitokea umechaguliwa, utawalinda vipi wafanyabiashara na si kwenda kuwaambia TRA wakusanye zaidi kwa wafanyabiashara wakati wanalipa?
Nashukuru. Nasema naongea kama mwanazuoni wa kodi. Nawaambia kodi Tanzania hata Kariakoo bado hatujalipa. Nikwambie mimi ninaposema nimelipa kodi milioni 100, milioni 100 nimehonga serikali. Nimwambia waziri mkuu hivyo. Nikasema ukiona nimelipa milioni 100, 100 imehongwa wapi? Serikalini. Nikasema mheshimiwa, tunaomba mfumo fulani wa kodi ambao ukitaka kwa mfano forodha pale, container nimelipa, kwa mfano mimi nalipa container labda milioni 32. Bora niambie nilipe milioni 40, baada hapo usinifuate kwa taarifa zozote za kikodi. Yaani kama wanaofanya Nairobi, huwa naongea na research, sio wasiongei tu. Kwangu kinitoza milioni 40 nikalipa mara hii moja. Usiniite tena bwana tunataka taarifa zako za miaka 5 nyuma. Mmesikia juzi kamishina wa fedha wa forodha amesema kwamba kuna Mchina amepewa kodi ya bilioni 2.3 alibambiwa na TRA. Mwishoni wamekuja wamesema tupe bilioni 1, kesi wamefanya nini? Wameifuta. Na akaendelea akasema kwamba hii changamoto inawakumba wafanyabiashara wakati na sisi Kariakoo wengi darasa la 7. Ukiniambia leo nilete dokumenti za miaka 5 nyuma za taarifa ya kodi, unanionea. Kwa hiyo njoo na mfumo wa kodi ambao unachukua kodi mara hii mara moja, baada hapo tusifanye nini? Wa kusema walete miaka 5 nyuma ni viwanda, kwa sababu viwanda vina auditors, vina watu wa procurement, vina watu wa record, wanatunza ni kumbukumbu. Lakini mwambie bwana Nduta pale akuletee taarifa za miaka 5 nyuma. Kwanza utakuta anamwambia bwana, hivi wewe unapatikana baa hivi tuonane kwanza. Hakuna taarifa za. Ndio maana nasema kwamba ninacholilia mimi ni mfumo rafiki wa kodi unaoendana na nature ya wafanyabiashara wapi? Wa Kariakoo. Mambo ya kutunza kumbukumbu tuachie viwanda. Lakini hata mimi mwenyewe leo ukiniambia kwamba nikuletee taarifa za miaka 10, kwa sababu kamishna na mamlaka akiona leo najenga hoteli ya bilioni 20 hapa, mamlaka imempa mpaka miaka 10 nyuma ifanye back investigation, mamlaka inampa. Lakini nampa katika mazingira ya wafanyabiashara wapi? Hii mifumo ilitungwa kwa ajili ya wale nchi zilizoendelea kama Marekani. Nimeshaona mfumo wa China maduka yanapokuwa ni kama Mlimani City.
Kwa hiyo wao mifumo yao iko too deep tu. Lakini ukija kwetu sisi, biashara za maduka hizi ni kujitafuta. Mtu umeanza kuuza karanga, ukaja ukauza ng'ombe, baadaye ukalima misitu, alafu leo unaambia nipe taarifa za miaka 10 hela ulipata pataje? Mbona nikiwa maskini hamuulizi kwamba chanzo cha umaskini wako ulikuwa kweli? Ila nikionekana kwamba leo na hela ndo nauliza kwamba chanzo cha mpato. Hii sheria ni sheria za kikoloni zilishapitwa. Hii ni nchi huru, tuwekewe mfumo rafiki kutokana na nature ya watu wa Kariakoo na elimu zao. Lakini naamini kwamba mnapoitazama Kariakoo, tuitazame katika big picture. Kuweka viongozi sahihi Kariakoo umetoa hata ni picha ya nchi. Kariakoo ni picha ya nchi. Kukosea kuweka viongozi hapa ni kukosea wafanyabiashara wa nchi nzima, kwa sababu changamoto zinazotokea Kariakoo inakumba mpaka mtu alinde kule vijijini kabisa. Kwa hiyo tukiweka viongozi sahihi hapa, mwenyekiti sahihi anayebeba maono ya watu, si unasema unaenda unasema kwamba kwenye sisi tunasema mimi nimefanya. Tukienda kule tunasema sisi tumefanya nini? Sisi tumefanya. Tunabeba maono ya watu. Asanteni sana.
Asante.
Kwa pamoja. Kwa majina naitwa Richard J Ndashau. Ni Richard Jaman Ndashau, mfanya biashara wa hapa maeneo ya Raha, na hichi kijiwe cha Raha walezi wake ndio mimi kama kiongozi wa wajumbe ambao niliteuliwa zamani sana, kwa wale ambao ni wageni. Mheshimiwa Mlelwa amesema kwamba hapendi sana Wachina, hasa wale wanaozagaa kule Kariakoo. Lakini tunaomba atuambie. Mheshimiwa Mlelwa amesema hapendi sana wale Wachina ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo. Lakini kwa taarifa ambayo nimeipata kupitia yeye akiwa kama katibu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, naibu katibu, kulikuwepo na zoezi lilikuwa la wafanyabiashara, lilikuwa linatembea kwenye mitandao yote kwamba twendeni, kuna soko la Wachina linajengwa pale Kariakoo, pale Ubungo, na tulikuwa tunapanda kwenye mabasi na wapo wafanyabiashara hapa mamia wamelipa kule shilingi milioni moja moja kwa ajili ya kushika zile nafasi, na taarifa zangu za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba zile nafasi zimeshauzwa. Je, wewe utakapokuja kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara hapa Kariakoo, utakuwa sehemu ya kuwahamisha tena wafanyabiashara hapa sokoni kuwapeleka kule kule kwa Wachina, au utawaambia wafanyabiashara wasiende kwenye ile soko?
Asante, karibu kwa majibu.
Nashukuru kwa majibu mafupi. Kama unaangalia the big picture ya Tanzania, lile soko sio la kushabikia kwamba wawepo wa China pale, sio la kushabikia. Binafsi maono yangu ni kwamba lile soko ilitakiwa tuingie sisi wafanyabiashara wazawa, watuachie pale Ubungo. Mchina yeyote, sheria ya TIC iko wazi, Tanzania Investment Center, kwamba mwekezaji yeyote aende kwenye kazi ambayo mzawa afanye nini, hawezi kuifanya. Sio kuja kudisplay ukasema mimi ni balozi wa China pale, waje wa China wa display sample pale. Hicho kitu hakipo. Yaani kwenye sera ya kwangu kwamba pale ningekuwa mimi kwa mfano leo napewa sasa ushauri kwa serikali kwamba pale tunaweza tukaweka ni soko la vitenge Kariakoo, sasa toa leseni za vitenge, vitenge vitu vitakuwa wapi? Ubungo. Lile soko litaja ndani ya mwezi huu mmoja. Ni mtazamo, lakini tukikaa na viongozi wenzangu tutashauriana. Lakini pale by any means lazima lichukuliwe na wazao. Hamna cha kusema balozi wa China, hamna cha kama mlikula hela za vyumba huko, hizo mtazitapika tu. Zitarudi. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana kwa majibu mazuri na asanteni sana kwa kuuliza maswali. Bila shaka tumemaliza. Asante kwa nafasi hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.